Tanga hii kwa dhamira hii mlionayo itakwenda mbali sana, na mikoa mingine watakuja hapa kujifunza. Kwenye kaeni vizuri. Huu mradi huu ambao halmashauri leo mmeuweka hapa ikiwa ni sehemu ya ubunifu wenu, huu ni mradi wa kimkakati. Nilikuwa namsikiliza mkurugenzi na yule injinia wanasema, mheshimiwa, hiki ni kitega uchumi cha wafanyabiashara, lakini hapa pembeni kituo cha daladala, pale soko la machinga, huku nyuma kituo cha mabasi. Hii akili hii ni akili ya kuigwa. Kwa wafanyabiashara nataka niwahamasishe muwahi haraka kuja kuchukua vyumba vya biashara hapa. Kwa sababu gani? Hapa ndio itakuwa business center. Abiria watakuwa wanatoka huko na uhakika atasafiri na gari, atashuka, anaingia sokoni, anafanya manunuzi, anapanda basi lake, anaenda. Awe wa ndani ya jiji, nje ya jiji, lakini nje ya mkoa na hata wa nchi ya jirani. Anaweza kutoka Mombasa, anajua anakwenda Tanga kufanya manunuzi. Shopping center ipo hili. Atapanda basi la Tayasari, atashuka hapa, anaingia kukusanya mali, anarudi kwenye basi la Tayasari, huyo anaenda zake. Vipi, nimepatia eh? Huu uwekezaji ni mkubwa sana. Hili jengo kwanza kwa muonekano tu linavuta, linavutia. Kwa kuona tu linavutia. Na kwa kuvuta lazima uingie ndani. Na ukiingia ndani huwezi kutoka hivi hivi, utaona aibu, lazima ununue. Kwa hiyo hapa ni mahali pazuri pa manunuzi. Wafanyabiashara wakubwa mko hapa, chukua vyumba hapa. Wafanyabiashara wa kati mko hapa, mje mchukue vyumba. Wafanyabiashara wadogo, vyumba viko hapa. Wamiliki wa vyombo vya usafirishaji mabasi, ofisi zenu nzuri ziko hapa, tena za kisasa. Kila chumba kina AC. Sasa mkurugenzi, mnaonyesha kituo cha daladala. Safisha pale, ruhusu madaladala zije zipaki hapa. Huku mabasi, huku daladala. Nimeona ujenzi wa Machinga Complex. Kamilisha ili machinga watulie pale, wafanye biashara hapo. Akitaka kununua bidhaa nyingine anakuja hapa, anarudi kuendelea na biashara yake. Hata kuna nyumbani kidogo anapanda daladala kwa ajili ya usafiri wa ndani. Hata kwenda kununua biashara Kilimanjaro atakuja huku. Hata kwenda Dar anakuja huku, anapata tashirifu hapa kwenda Dar, si ndio? Tanga mliposema Tanga waja leo kuondoka Majaliwa mkukosea. Sasa mambo mazuri kama unakuja afu unayachaje? Si unabaki huku huku. Ili ufanye unaingia, unatoka, unakwenda, unakuja, si ndio? Tanga oye. Kwa jengo hili la kitega uchumi hapa ambalo pia limeweka karibu na kituo cha mabasi, ni mradi mkubwa, ni miongoni mwa miradi yenye uwekezaji mkubwa, na tumeambiwa hadi kukamilika hapa tumeshatumia zaidi ya bilioni 8.7, na unatarajiwa kuwa na manufaa makubwa na tija, kwanza kwa wananchi mmoja mmoja. Tutafanya biashara hapa, tutafanya biashara ya usafirishaji hapa, hata vigari vidogo, taksi. Na sasa mkurugenzi, usisahau tenga eneo la bodaboda na bajaji ili na wao wafanye biashara hapa. Watakuwa wanachukua abiria hapa peleka mjini. Abiria anashuka hapa, atachagua, anapata daladala juu yake, anapata bodaboda juu yake, anapata bajaji juu yake. Kila kitu kichaguliwe hapa, ndio mvuto wa eneo hili. Kwa hiyo mkurugenzi, plani hiyo. Alafu hili jengo nimelikagua, kati ya majengo bora, kati ya majengo bora. Nataka nirudie tena, kati ya majengo bora. Nikupongeze mkurugenzi kwa kuchagua mkandarasi huyu, namfahamu. Ndiye aliyejenga kituo cha mabasi Dodoma na kituo na soko kuu la Dodoma. Wasimamizi wa mradi, hakikisheni asilimia hiyo moja iliyobaki inakamilika kwa haraka ili wafanyabiashara waweze kuingia. Viongozi wote mnaosimamia mchakato wa kuwapata wapangaji wa jengo hili, jiepusheni na vitendo vya rushwa. Wakati mwingine hawa watu hawajaomba, wanajua mpaka upeleke kitu. Sasa biashara hajaanza, wewe unamtaka alete chochote, mtaji wenyewe utabaki. Jiepusheni. Na wananchi, msisite kusema huyu anaomba rushwa. Nataka nirudie tena, wananchi msisite kusema huyu anaomba rushwa. Na wewe mtegee ili upeleke rushwa akamatwe. Tuwaondoe hawa watu kwenye jamii yetu.
Watumishi wa halmashauri, si mmesikia hilo? Si nimeisema hiyo? Kwa hiyo kuja ukamatwa sio ukasema mimi unanionea. Wananchi hawa wanahitaji maelezo safi, bayana na ya wazi, na waingie kwenye mchakato kwa uwazi.